Nimekuja mbele zako na maabudu niliyobeba kwa ajili ya kuibariki madhabahu katika jina la Yesu. Nimebeba pesa niliyobeba ni sehemu ndogo, lakini kwa sababu nimetii, e Mungu wa mbinguni, na kuomba na kusihi sana kwamba madhabahu hii ikatetee maisha yangu kama ilivyomtetea Mfalme Suleiman kwa jina la Yesu, kama ilivyomtetea Isaka na Yakobo kwa jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, ninayo sababu ya kukuinua wewe, ninayo sababu ya kulia mbele zako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba rehema zako na neema yako ikapate kushuka, kwa kuwa leo ni siku yetu ya sisi kuibariki madhabahu, kuleta mbegu zetu kwa ajili ya madhabahu hii, ili Mungu ikapate kututambua pale ambapo tunapita, tusipite tena. E Mungu, tunakuomba, tunakusihi mno Baba, ukapate kuonekana. Zaburi ya 51 inasema, hakikisha usipoteze, sema: E Mungu ni rehemu sawa sana fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, maana nimejua ni makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, kwa jina la Yesu. Zaburi ya 50 Biblia inasema mstari wa 5, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Biblia inasema namba 6, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu, aliye hakimu kwa jina la Yesu. E Mungu, naenda kuungama mbele zako sasa kwa ajili ya hii madhabahu, nikikuomba rehema zako kwa jina la Yesu. E Mungu, nionekanie sasa. Hebu kila mtu aliye mbele za Bwana kwa ajili ya mbegu yake na watoto na nini, lia tu, usiogope, wala usimwangalie jirani anasema nini. Ukiona miguu yako inapata shida, unaweza ukasimama au ukakaa kidogo hapo ulipo. Hebu lia na Mungu tu, hebu lia na Mungu tu, hebu lia.